Mheshimiwa Spika, asante na kushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia miswada hii mitatu ambayo iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote niungane na waheshimiwa wabunge wenzangu kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kimsingi ndio chimbuko na msingi mkuu ambaye hatimaye umetupelekea kufikia miswada hii mitatu kutokana na falsafa yake ya 4Rs ambayo waheshimiwa wabunge wengi wameizungumzia na sina haja ya kuirudia. Mheshimiwa Spika, niwapongeze waheshimiwa wabunge wote, tukianzia na Mheshimiwa Anna Kilango ambaye amezungumzia vizuri sana swala la unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia katika kampeni za uchaguzi. Mheshimiwa Spika, ni kweli sisi wote hapa ni wabunge, tumeshiriki kwenye chaguzi na tumeona kabisa kwamba swala la ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa wagombea wanawake limekuwa ni kero kubwa sana kwenye chaguzi zetu mara zote. Lakini pia nimefurahishwa na waheshimiwa wabunge ambao wamegundua kwamba mapendekezo au miswada hii ya sheria iliyokuja ilikuwa haijabainisha kwenye sheria kama unyanyasaji wa kijinsia au ukatili wa kijinsia kwenye uchaguzi ni kosa ambalo limo kwenye sheria na hatimaye liweze kutengenezewa adhabu. Sasa Mheshimiwa Spika, sisi kama kamati tulilibaini hilo wakati wa mijadala yetu ya miswada hii, hasa mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Tulibaini kwamba jambo hilo linakosekana kwenye mswada, kwenye mapendekezo ya sheria, jambo la kwamba mgombea anapofanya ukatili wa kijinsia kwa maana ya maneno machafu, matusi au jambo lolote kwa mgombea mwenzake, basi liwe kosa kisheria. Na baada ya kugundua hilo, sisi kama kamati tumekuja na jedwali la marekebisho, schedule of amendment. Maana yake ni kwamba tumependekeza kuingiza kifungu kipya kwenye mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kifungu kipya ambacho hakikuwepo, na kifungu hichi sasa kinakwenda kutambua kwamba unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia ni kosa na linatakiwa lipate adhabu. Kwa hiyo niwape comfort waheshimiwa wabunge ambao wamezungumza kwa uchungu kabisa kuhusu jambo hili la unyanyasaji wa kijinsia kwamba halimo kwenye miswada. Ni kweli halikuwemo, lakini kamati imebaini hilo na imekuja na marekebisho ya. Mheshimiwa Spika, schedule of amendment, jedwali la marekebisho la kamati yetu limeanza kwa kuweka marginal note mpya ambayo itakuwepo kwenye kifungu kipya, ambayo marginal note hiyo itakuwa inasema makosa ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwenye hicho kifungu kipya. Na kifungu hicho kipya cha 135 kinasema, ambacho kipya kikuwepo sisi tumekipendekeza, kitakuwa kinasema mtu ambaye atatenda kitendo chochote cha unyanyasaji au ukatili wa kijinsia kwa mgombea mwenzake atatenda kosa la ukatili wa kijinsia katika uchaguzi, na iwapo atatiwa hatiani atatumikia kifungo kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 au faini isiyopungua shilingi milioni 2 na isiyozidi shilingi milioni 5 au vyote kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, ingawa mimi kwenye adhabu hapa kutokana na ukubwa wa kosa hili nashauri tutawabunge tutajadili, Lakini ningeona kwamba kusiwe na option ya faini. Huyu mtu anayefanya ukatili wa kijinsia kuwe na option moja tu ya kufungwa, na iwe ni miaka 2 na miaka 5 ili iwe fundisho, kwa sababu faini kuna watu ambao wana uwezo wa kuzitoa. Kwa hiyo wanaweza kutoa faini na wakaendelea kunyanyasa wagombea wengine. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo limezungumziwa sana ni ibara ya 6 ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ambayo ilikuwa inazungumzia wakurugenzi wa halmashauri, majiji, miji, halmashauri za wilaya kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, swala hili lilizungumziwa sana na wadau waliokuja mbele ya kamati, na kama ambavyo taarifa yetu imesema, kwa mara ya kwanza kamati yetu ilisikiliza wadau wengi sana. Ule ukumbi wa Msekwa kila siku kwa siku zote ulikuwa umejaa sana, na tulisikiliza wadau kutoka taasisi za dini, wadau kutoka vyama vya siasa, asasi za kiraia na watu binafsi. Jumla kama tulisikiliza watu 1700. Nadhani haijawahi kutokea hivi karibuni katika historia ya kamati za bunge kusikiliza maoni kutoka kwa wadau. Mheshimiwa Spika, swala hili lilizungumziwa sana na kuna baadhi ambao walisema wakurugenzi wana shida katika kusimamia uchaguzi, lakini kuna baadhi wengine walisema wakurugenzi hawana shida, shida inaweza kawa jambo lingine. Na ninakumbuka vizuri mojawapo ya chama cha siasa ambacho kilisimamia hoja ya kwamba pengine shida sio mkurugenzi, labda kuna jambo lingine beyond ya mkurugenzi ambalo hatulijui, na walikwenda mbali mpaka wakatoa takwimu za uchaguzi wa 2005, uchaguzi wa 2010 na 2015 na 2020, na wakaonyesha trendi, na chaguzi zote hizi zilisimamiwa na wakurugenzi, na wakaonyesha trendi kwamba uchaguzi wa 2005 vyama vya upinzani vilipata wabunge na uchaguzi ulisimamiwa na wakurugenzi na hakukuwa na malalamiko ya wakurugenzi. 2010 vyama vya siasa viliongeza idadi ya wabunge na uchaguzi huo pia ulisimamiwa na wakurugenzi na hakukuwa na malalamiko ya wakurugenzi. 2015 vyama vya upinzani viliongeza zaidi idadi ya wabunge wa majimbo na chaguzi hiyo ilisimamiwa na wakurugenzi na hakukuwa na malalamiko ya wakurugenzi. Kwa hiyo 2005 hakukuwa na malalamiko ya wakurugenzi, 2010 hakukuwa na malalamiko ya wakurugenzi, 2015 hakukuwa na malalamiko ya wakurugenzi. 2020 idadi ya wabunge wa vyama vya upinzani grafu ilivyoshuka ndio kukawa na malalamiko ya wakurugenzi. Kwa hiyo mojawapo ya chama cha siasa kilisema pengine kuna haja ya kufanya utafiti zaidi ili kuona kwamba pengine mkurugenzi kama mkurugenzi inaweza isiwe shida, labda shida nyingine ni beyond ile nafasi ya ukurugenzi. Sasa baada ya kutafakari yote, sisi kama kamati tumeleta tena shade of amendment, yani marekebisho ya sheria ambayo hii inakuja kwenye mswada, na tumezingatia haya maoni ya wadau, lakini tumezingatia pia maelezo ya serikali. Kwa hiyo tumeamua ku strike a balance kwamba tumeona hakuna ulazima sana wa kumtamka mkurugenzi moja kwa moja kwenye sheria, na sisi tukapendekeza kwamba hiyo ibara ya 6 tumeleta mabadiliko ya kufuta ibara ndogo ya kwanza, ya pili na tatu na kuiandika upya kama ifuatavyo. Tumesema kwamba kwa madhumuni ya uchaguzi utakaofanyika chini ya sheria hii, tume ambayo ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi itateua kwa kuzingatia nafasi alionayo mtu katika ofisi au kwa jina kutoka miongoni mwa watumishi wa umma waandamizi wenye sifa na kwa idadi kuwa wasimamizi wa uchaguzi au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwa madhumuni ya kuendesha uchaguzi katika jimbo au kata. Kwa hiyo Mapendekezo yetu sisi kama kamati kwenye jedwali la marekebisho, schedule of amendment, tumependekeza kuondoa hilo neno kwamba mkurugenzi automatically ndio atakuwa msimamizi wa uchaguzi, na badala yake tumesema tume itateua afisa mwandamizi miongoni mwa watumishi wa umma kutokana na sifa zitazo kuwepo, ambaye ana sifa ya kuendesha kuwa msimamizi wa uchaguzi ndiye atakuwa msimamizi wa uchaguzi badala ya mkurugenzi. Kwa hiyo hilo pendekezo ambalo tumelileta pia kwenye schedule of amendment. Mheshimiwa Spika, mambo mengine kimsingi, mambo mengi serikali ilikubali ambayo kamati ilikuwa imeshauri, na niungane na waheshimiwa wengine akiwemo Mheshimiwa Ndaki na wengine kwamba kwa kweli serikali chini ya waziri, ofisi ya waziri mkuu, bunge, sera na uratibu, amekuwa msikivu sana wakati tulipokuwa tukifanya majadiliano na kamati, na walikuwa na respondi kwa haraka na kwa umakini, na kwa kweli walikuwa very objective, na kama kamati tulifurahishwa sana na attitude yao ya kuangalia mambo kwa busara, kwa hekima na upana, bila kujali tu kwamba sheria imesimama vipi. Kwa hiyo kimsingi mambo mengi sana serikali tulipopeleka hoja zetu mbele yao waliyachukulia positively na mengi wamekubali, na kama hotuba yao ilivyosema mambo mengi wataleta, wameshaandaa schedule of amendment kwa ajili ya kukubaliana. Mambo ya kamati ya usaili sina haja ya kuyarudia, waheshimiwa wabunge wengi wamesema, wajumbe wa tume namna ambavyo watachaguliwa, kwamba sasa hivi kutakuwa na transparency, hasa wale wajumbe watano na wale wawili wengine ambao kutakuwa na namna fulani ya procedure ambayo itafanyika kabla ya kupelekwa kwa rais, ambako rais hatimaye atafanya uteuzi wa mwisho, jambo ambalo halikuwepo nyuma na ni hatua kubwa ambayo itakuwa imepigwa kwa kuhakikisha kwamba tuna tume huru ya uchaguzi ambayo inatenda haki. Lakini jambo lingine ni ambalo pia serikali imekubali ni kuondoa ada katika ili kumwezesha mwananchi asizuiliwe, asipate kikwazo chochote katika kutumia haki yake ya msingi sana ya kupiga kura. Miswada ilikuja na mapendekezo ya ada na tozo mbalimbali, hata kwa mambo mengine ya kawaida, pale mtu ambako amepoteza kadi, kadi imefutika, mtu anataka kubadilisha taarifa zake, mambo yote yalikuwa na ada, lazima ulipe hela ndio haya mambo yafanyike. Lakini nadhani kwa busara haya mambo sasa ada hazitakuwepo ili wananchi waweze kutumia haki yao ya kimsingi ya kuweza kupiga kura na kuchagua viongozi. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, kwa sababu hoja zingine zote nilizokuwa nimepanga kuzizungumza pia zimezungumzwa vizuri na waheshimiwa wabunge wenzangu, naomba kuunga mkono na kuwashawishi wabunge wenzangu tuunge mkono hii miswada mitatu kwa manufaa ya wananchi wetu ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha falsafa yake ya 4Rs inatimia na inapokelewa vizuri na wananchi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.